Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Marereni katika maeneo ya Gongoni, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuleta ufadhili wa shilingi 164,500. Shilingi 100,000 imetoka kwa ndugu yetu Tifu kutoka maeneo ya nje Canada au London, na shilingi 64,500 zimetoka kwa ndugu yetu Ali Kale. Na pesa hii tumezileta hapa kwa minajili ya kuziingiza katika mradi wa msikiti kama huu au jengo la msikiti kama huu. Na lilifanyika hilo baada ya kurusha video yetu, na tukawaomba watazamaji wapendwa tushirikiane pamoja ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Lakini pia tuko na mzee wetu ambaye aliweza kututumia shilingi 200,000 pia ziingizwe katika jengo kama hili, na mzee mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba kutoa ni moyo. Ukimwangalia mzee wetu kama huyu, huwezi kudhania kuwa anaweza kutoa kiasi cha pesa kama hiko au kiwango kama hiko, lakini twaambiwa ya kuwa laysa alghina an kathrati alarad walakinna alghina ghina an-nafs. Utajiri si mtu kuwa na mali mengi, utajiri ni utajiri wa moyo. Nafikiri hata kiwanja cha au ardhi ya kujenga msikiti nafikiri yeye ndio aliotoa, sio? Nafikiri ndugu yangu ustadhi atalifafanua zaidi hilo. Haya yote tutafanya si kuwa ni ria, yeye mwenyewe hata hajui kama tutazungumza haya. Mimi niliposikia habari hii ndo nimemwambia ustadhi, nenda kamuite umlete hapa ili tumtangaze, ili tupate kuwahamasisha na wengine, ili yule ambaye kwamba aona kuwa hana ajue kuwa hata kama huna unaweza kusaidia kwa kile kichache chako kama alivyofanya mzee wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kutuafikia tena kukutana katika mji huu pamoja na ndugu yetu na ustadhi wetu Abu Shuraim. Lengo kuu ni kuja kuitangazia na kueleza kwamba umuhimu wa kujenga msikiti na kujitolea katika kutoa kile ambacho kwamba mtu ako nacho. Na alhamdulillah leo tumekutana naye kwa ajili ya kutuletea kile kichache ambacho kwamba amekipata kwa mandugu zetu, baada ya kwamba amekuja kuitangazia muda ule uliopita kwamba kuna tatizo la kwamba msikiti umekwama, umesimama. Lakini pia baada ya kwamba ametangazia hiyo, Mwenyezi Mungu ametoa watu pamoja na kujitolea, wakaja kutoa chochote kile ambacho kwamba walikuwa nacho mpaka sasa hivi. Alhamdulillah, tutashukuru leo ametuletea pesa ambayo kwamba ni 164,500. Alhamdulillah, twasema wale ambao kwamba wamejitolea kutoa hiki kidogo, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya hasanati zao. Kisha hapa tuko na mzee wetu ambaye kwamba ni muasisi mkubwa wa hii eneo hili ambao kwamba maliona, ambao kwamba kiwanja chenyewe amecheza pati kubwa katika kujitolea. Yani tujalie pesa kama 100,000 na alitoa 200,000 na alitoa yeye, kisha wakaaji wengine wa hapa Marereni wakajitolea kutoa 200,000 nyingine, ambapo kwamba pesa taslim iliyonunuliwa kiwanja hii ilikuwa ni 400,000. Lakini alhamdulillah pia baada ya kwamba tumepata kiwanja, mzee akajitolea kuja kuasisi hili jengo akalifikisha sehemu, kisha Mwenyezi Mungu akawatoa kina Sheikh Umar Al-Amudi wakajitolea kuja kutuwekea madrasa, na mpaka sasa hivi madrasa imekamilika, watoto wanasoma, lakini sasa hivi wako katika likizo ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani watarudi watoto. Alhamdulillah mpaka sasa hivi hawa kina Sheikh Umar Al-Amudi wako na sisi kuja kusimamisha jengo hili la Mwenyezi Mungu na kuja kusaidia Uislamu kiujumla. Alhamdulillah sisi tunasema Mwenyezi Mungu awekee katika mizani ya hasanati zao, na tunakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu pale alipotuambia, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim, kwamba Mwenyezi Mungu amewatolea mfano wale watu ambao kwamba wanatoa kichache chao kwa ajili ya kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapatia ujira mfano wa yule mtu ambaye kwamba alikuwa amechukua tembe moja akailima katika ardhi, kisha Mwenyezi Mungu kupitia hicho tembe moja akatoa sumbula saba. Kisha baada ya kupatikana hizo sumbula saba, kila sumbula moja ikawa iko na tembe 100, ambapo hapo Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mtu yote ambaye kwamba atatoa kwa nia moja, kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani Ya hasanati zake Mwenyezi Mungu humzidishia zaidi zaidi zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia wallahu yudhaifu liman yashau, na Mwenyezi Mungu humzidishia zaidi yule ambaye kwamba anamtaka. Maanake kuna yule ambaye kwamba anatoa kwa nia ya kujenga, kwa nia moja ya ikhlasi, na Mwenyezi Mungu humpatia ujira zaidi. Wallahu wasi'un alim, kisha Mwenyezi Mungu ni mkundufu na Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu kwa yale ambayo kwamba tunafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapenda sana kumweleza mzee wetu kwa ajili ya kwamba yeye amesimama vikubwa kuja kusaidia hii eneo la Marereni, hii eneo ambapo kwamba sisi tuko sasa hivi. Na baada ya hapo watu wakajitolea, baada ya hapo watu wakasaidia, na mpaka sasa hivi madrasa tuko nao na msikiti tuko nao, lakini bado msikiti ni kama vile tunavyoona bado haijafika pale ambapo kwamba panatakikana, na mpaka sasa hivi kima ambapo kwamba inahitajika, kile kiasi ambacho kwamba kinahitajika ili jengo hili liishe ni 1,000,000 na ni 2,100,000, ndio iweze kusimama hili jengo, iwe ili watu waweze kuswali, ili watu waweze kufanya ibada zao. Na sisi twalifanya kwa sababu hili eneo ni eneo ambapo kwamba dini bado iko chini, Uislamu bado uko dhaifu. Sasa tumefanya hivi ili watoto waweze kusoma madrasa. Baada ya kusoma madrasa, watoto waje kufanya practical huku msikitini. Kama ni kuswalisha, wamefundishwa kule madrasa arkanu swala nini zote, waje kufanya huku msikitini. Kama ni mambo na mawaidha, watakuja kufanya hapa msikitini, ili Waislamu baada ya miaka kadhaa watoto waweze kuja kusaidia ile jila ambayo kwamba itakuja mbele, watoto waweze kuwa ni watu wa kiuhakika. Na Marereni tutarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa bidii ya watu ambao kwamba wanatusimamia na kwa bidii ya watu ambao kwamba wamejitolea, tutarajia baada ya miaka kadhaa kwamba hii sehemu itakuwa ni sehemu yenye Uislamu, ni sehemu ambapo kwamba Uislamu utakuwa ndio kina chake insha Allah. Mpaka hapa takoma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sun wujuhana bil yasar wa la tuhinna bil iqtari fanastazika talib rizqik wa nastatifa shirara khalqik wa nashtagila bihamdi man atana wa nubtala bidhammi man mana'na wa anta min wara'i dhalika kullihi ahlul ata'i wal man'i. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'daka a'da' ad-din wa khtim lana bil khair minka ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.